Mazingira yatakupotezea muujiza, mazingira yatakuondolea ishara, mazingira yatainyamazisha mbingu isifanye kitu chochote, mazingira yataisababisha kuzimu iovaliati juu yako kukushinda au kukuharibu, kwa sababu atajua mazingira unayaogopa, mazingira unayakataa. Kwa hiyo kuzimu inaweza ikapata nguvu kwa sababu wewe imani yako inatazama mazingira. Leo mwanangu, imani yako isitazame mazingira.
Amen.
Nasema imani yako isitazame mazingira.
Amen.
Iwe kwenye vita kuna Mungu wa vita juu yetu.
Amen.
Iwe kushindwa kuna Mungu asiyeshindwa juu yako.
Amen.
Iwe magonjwa kuna Yesu mwenye uwezo wa kuponya juu yako.
Amen.
Sema amen kama unanielewa.
Amen.
Hii ndio nguvu ya imani, sema amen.
Amen.
Na hii ndio nguvu ya kupenya, sema amen.
Amen.
Ninatabiri juu yako unaenda kupenya, sema amen.
Amen.
Ninatabiri juu yako unaenda kufanikiwa, sema amen.
Amen.
Unaenda kupenya katikati ya hayo mazingira.
Amen.
Juu ya wachawi unapenya wewe.
Amen.
Juu ya watu wenye nguvu unapenya.
Amen.
Juu ya wenye majina unapenya. Mwaka huu sema amen.
Amen.
Mimi sitakaki kujua huyu ana jina, huyu ana nguvu, huyu ana nini. Imani inaponiindicate.
Amen.
Mimi siogopi jina. Jina lisikutishe. Huyo anaitwa Mandulani, ehe, na mimi nina Yesu. Imani yake ni ya giza, mimi na imani ya nuru. Jina halinitishi, elimu hainitishi, fedha hainitishi. Imani yangu inatengeneza mazingira.
Oh yes.
Imani yako inatengeneza mazingira. Any bad situation you need faith.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bila hicho umefeli, umebaki kwenye mazingira yale yale. Unataka kuinuka, unahitaji imani ya kuinuka. Imani ni pana tu sana, ila vipi unairuhusu? Unataka baraka, unahitaji imani ya baraka. Ukihitaji uponyaji, tengeneza imani ya kupona. Anayetaka uponyaji hawezi kuitengeneza imani ya baraka alafu ikamtengenezea muujiza wa uponyaji. No, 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 no. Mwenye imani ya baraka anapokea baraka. Mwenye imani ya uponyaji anapokea uponyaji. Mwenye imani ya kuinuka anainuliwa. Mwenye imani ya kufunguliwa anafunguliwa. Sijui wewe unatembeaga wapi, ila ukikaa kama chura kwenye chungu, nina imani for how. Yesu, nina imani for how. Hiyo imani nataka ifanye kazi kwenye lipi? Imani inasema hivi, nahamisha huu mlima uende kwenye bahari huko na utupa. Alafu Bwana anasema, oh, imani yako nimeitazama. Tena imani, mlima unahama kwa sababu na nini? Mlima gani uko mbele yako? Unahitaji imani. Huo mlima unahitaji nini? Sio imani ya kusema unajua, ngoja nikwambie, sijaanza kukufundisha. Kuna watu tuna imani za kulisi kutoka kwa watu. Kuna watu tuna imani za kusikia kutoka kwa wazazi. Achana na imani ya kusema mimi ni Mkristo, mimi sijui ni nani. Hilo ni jina la imani, ni jina la imani. Lakini imani ni kitu individual ndani ya mtu, ni kitu binafsi. Hauhitaji msaada wa imani. Imani haihitaji msaada. Imani ni mtu binafsi. Hiyo imani Mungu anaitazama binafsi ili afanye. Hapa ndiko unaupata uweza wa Mungu wa yasiyowezekana. Ngoja nikwambie, hili neno linapotoka, mazingira yalikuwa yamekataa, geography imekataa, watu waliozunguka wamemzunguka Yesu, geography imekataa, watu hawaelewi nini kita happen. Alafu Yesu anambia, kwani ni lipi gumu kwa Mungu lisilowezekana? Geography imekataa, elimu imekataa, fedha imekataa. Tunahitaji nini?
Package. Yes, unaitaka imani katika kipi? Yaani hii Jumapili ya leo inawezekana ulitoka nyumbani hujui nini nitahubiri, mbingu hazikuja kufunulia na haukujitengeneza, ila few minutes hizi ambazo utakaa hapa unaweza ukajiregulate imani yako ukamsemesha Mungu, nimeingia mahali hapa, imani yangu iende kwenye kile kiti, imani yangu iende kwenye uchumi, imani yangu iende for something.
Amen. Amen.
Hii ndio kazi ya imani. Huwezi ukalipeleka neno bila imani. Hauwezi ukalituma neno kuwa roho bila imani. Na ili neno liende likavae Virginia, unahitaji imani ya kulipeleka ndani yao. Neno waga haliendi hivi peke yake, huenda limevaa imani, limevaa imani ya mtu kwa ajili ya kumfungua someone, kwamba hili neno litamfungua someone, hili neno litambariki someone, hili neno linaenda kuondoa uharibifu sehemu. Hilo neno linaenda kwa sababu lina nguvu ya imani. Nikisema imani, maana yake imani inadili na mambo ya rohoni peke yake, mambo yasiyoonekana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huwezi ukasema nina imani na wakati kuufungua ulimwengu wa roho huwezi. Bado kipimo chako cha imani hakijapatikana. Wanaosema tuna imani, tuna matendo na tuna ishara. Nataka unielewe. Tunaosema tuna imani, tunayo matendo na tunazo ishara. Ukitaka kujua kiwango chako cha imani, tafuta matendo na ishara katika yale unayoyaishi na kuyasimamia, ndio tutajua wewe una imani. Lakini kama hakuna ishara, kama hakuna matendo yanayotokana na ishara, imani yako bado unahitaji kutembea kwenye ufunuo. Kwa hiyo wewe bado tu ni mtoto unakunywa maziwa tena yasiyogoshiwa, hujaanza kunywa uji wala kupepeta mifupa. Sasa watu wengi na mimi naangaliaga watu naowapokea wengi huwa wamekuwa kidini, yaani wamekuwa kidini. Yaani mimi mchunguzi kweli, tabia yangu mbaya, yaani nakuchunguza afu najua wewe umekuwa kidini, ila kiimani bado uko chini, ila kwa mambo ya dini unayajua kweli, protocol unaijua, ila vitu vya imani hukupewa, hukufundishwa. Kwa unaweza ukaikokotoa dini, ya unaweza ukamtazama Joram katika dini, unaweza ukamwangalia Joram katika dini, si katika roho. Kwa unaweza ukamdetermine someone katika dini, ila si katika roho. Unaweza ukaishi maisha yako katika dini ukizani unaishi katika roho. Kwa kuishi katika roho ni tofauti na kuishi katika dini. Kuishi katika roho ni kuishi katika imani.
Amen.
Piga Yesu makofi kama unanielewa. Sasa hii katikati ya mazingira, wewe ndio imani yako itakwambia ninapofanya kazi, ninapoishi, nilipoolewa, ninapo sijui wapi, ila mimi Mungu amenipa tu ujumbe huu. Wala wasikuzuie, sema amen.
Amen.
Mahali walikuzuia wewe unapenya katika jina la Yesu.
Amen.
Hili neno liwe roho juu ya maisha yako, sema amen.
Amen.
Ukapenye, ukapenye, ukapenye. Mwezi wa 12 ukapenye, mwezi wa kwanza upenye, wa 12 upenye, kabla ya mwaka kugeuka upenye, katika jina la Yesu, sema amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Amen.
Hili neno liwe unabii na roho juu yako, likafungue milango juu yako, likafungue kazini, likafungue kwenye biashara, likafungue kila mahali kwa jina la Yesu, sema amen.
Amen. Amen. Amen.
Hautabaki mahali umekaa, hautabaki mahali wamekuweka wanadamu.
Amen.
Mizani una Mungu na una madhabahu ya El Olam. Hey. Wewe nielewe tu, yaani tafuta kunielewa tu, tafuta, umefanikiwa.
Amen.
Kwa sababu ili watu tufanikiwe, tunahitaji kuelewa mambo muhimu sana kwenye maisha haya. Ili wewe ufanikiwe katika mazingira, ili wewe ufanikiwe katika chochote unachokiishi, unahitaji kuelewa umuhimu wa mambo kadhaa juu ya maisha yako.
Vitu vya kiroho kupitia imani. Maana maisha unayoishi ni ya mwilini, lakini yanadili na vitu vya kiroho. Maana yake vinadili katika imani. Mwanangu, ili vitu vya mwilini vije, vinatoka rohoni.
Oh yes.
Ili vitu vya rohoni uvimiliki, you need faith. Kwa sababu havipo. Kwa hiyo vinahitaji nguvu ya imani kuvikokotoa vije mwilini. Huwezi ukavikokotoa kuja mwilini kama hauna ufahamu wa kiimani katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu watu tunao compete nao huenda ni watu sio wachawi, ila wanaufahamu ulimwengu wa roho. Acha nikuulize, maana tunahubiri sana wachawi. Ngoja nikwambie tu juu ya watakatifu. Wewe ni mtu wa imani, ila hujui habari ya kuinuliwa kwa njia ya roho na njia ya imani. Wewe ni mwamini, hujui habari ya kufanikiwa kwa njia ya imani, alafu mwenzio mnao compete naye wenye elimu sawa, wenye nguvu sawa, wenye position sawa, huyo mtu ana nguvu ya imani na anajua viwango vya kiroho. Nani anatoboa? Wa kiroho. Wewe mwenye imani unabaki, mwenye imani unabaki, wa kiroho unatoboa. Kwa sababu huyu ana imani alafu anatembea kiroho, alafu kuna someone ana imani, lakini hiyo imani haimpi uhuru au hairuhusu kuingia kwenye ulimwengu wa roho. Mwamshe kijana wangu, najua ni vita vya kiroho. Haimpi kutembea kwenye ulimwengu wa roho. Nisikilize, watu wenye nguvu wote wana nguvu katika ulimwengu wa roho, katika imani. Sasa una compete vipi na mtu mwenye imani? Hata kama ni wa giza anaweza akakushinda. Hata kama ni wa giza anaweza akakushinda, kwa sababu anajua mikato ya kiroho kuliko mwenye imani usiyejua mikato ya kiroho.
Oh yes.
Ili ufanikiwe unahitaji kuwa mtu wa imani, lakini kuufahamu sana ulimwengu wa roho katika imani. Ili kuwaweza watu wenye nguvu, ili kuwawini watu wanaosimama kama destiny helper kwako, ni lazima uwawini kwenye ulimwengu wa roho, ndipo waje katika mwili.
Amen.
Usipowawini kwenye ulimwengu wa roho, kuna watu wanaujua ulimwengu wa roho, wakiingia ulimwengu wa roho, destiny helper wa someone wanahama kwenda kwa someone, kwa sababu ulimwengu wa roho watu wanautembelea. Kwa kweli niko kanisani lakini sioni chakula unachokula kinakuruhusu kutembea ulimwengu wa roho. Au naambiwa imani, unajua sisi tuna imani. Nasikilizaga watumishi wengi, unajua hapa hicho chakula kinatoka chakula kizuri, afu ukiwaangalia washirika wote wengi wao wamezimwa nyota na wamefungwa maisha mabaya. Alafu naambiwa hapa tuna chakula kizuri kuliko madhabahu zote. Chakula kizuri watu wameparara. Chakula kizuri mtu anakondaga. Mimi hapa unaona suruali zinaanguka ni kwa sababu nafunga. Ila ningekuwa napiga. Unajua zile nyama unalipaga. Mtu anayekula chakula kizuri lazima uone afya. Kwa hiyo kuna afya ya kiroho tunataka kuiona. Tukiambiwa tuna chakula kizuri au kwa kweli madhabahu yetu ina Mungu, tunataka kuona afya ya kiroho. Unashinda vita, unafanikiwa kiuchumi, unafanikiwa kwenye mambo ya kiulimwengu katika nyama. Kama hayo hatutayaona, tuna shida na afya ya kiroho. Ama hapa shida ni afya ya kiroho. Chakula unachokula hakina rutuba za kumfanya huyu mtu afanikiwe au apone. Huko ndiko tuliwekwaga zamani, lakini sio hapa kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Nisema inua mkono wako, sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Katika uweza na roho wako.
Katika uweza na roho wako.
Katika jina la Yesu aliye hai.
Katika jina la Yesu aliye hai.
Siku ya leo niko mahali hapa.
Siku ya leo niko mahali hapa.
Ninapenda.
Sikia ikitoka mbinguni tulipokuwa pamoja naye katika mlima ule mtakatifu, Basi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo ukiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, wafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
Ndio. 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 Yes. Yeah. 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 Kikaa kwenye madhabahu ya kinabii, shikilia neno la kinabii. Hauhitaji kuendelea kupapasa. Nisikilize. Nilipokuwa nakisoma hiki kitabu, Petro aliyekuwa mtume, kiongozi wa mitume, nilikuwa ninajaribu kutafakari kwa nini Petro anakiandika hiki kitabu, na anaandika ufunuo mmoja mbaya sana ambao ukiutazama kwa nje unaweza ukaona ni wa kawaida, ila ukiutazama kwa jinsi ya imani unafungua ulimwengu wa roho na kukuonyesha Kristo ni nani juu ya maisha yako. Anasema haya mambo, ukianza mstari wa kwanza utasikia Petro anapiga kelele, anasema kwa kweli ninawaandikieni, maana nina hakika na haya mambo. Sisi wenyewe tumeyashuhudia, ndio maana nina ujasiri wa kuja kwenu na kuwaletea hii habari, maana huyu Yesu si Yesu ambaye tumehadisiwa tukasoma hadithi zilizoandikwa na watu kwa jinsi ya ufahamu, ila tulikaa naye, tukala naye, tukaishi naye, na zaidi tuliisikia sauti, si kama zile za watu wengine, sauti kutoka mbinguni juu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye, msikilizeni yeye. Tuliisikia hii sauti.
Amen.
Kipindi anakiandika nilikaa nafikiria kwa nini Petro anaandika hiki kitabu. Nikaanza kuwaza Petro anaandika hiki kitabu, ukikisoma kwa jinsi ya kidunia anaweza akasema nayo hii ni hadithi. Sikiliza vile anasema, hatukujua, hatukuhubiri, hatukuleta habari kwa jinsi ya hadithi zilizoandikwa kwa uelevu.
Amen.
Kwa hiyo ukiwa mtu wa elimu unaweza ukasema hii nayo ni hadithi, lakini nilianza kumtafuta Petro alikuwa nani
Oh yes.
mpaka anaandika kitabu. Ni mtume, mwanafunzi kati ya wanafunzi 12 aliyeruhusiwa na mbingu ikamwamini kulishika kanisa. Leo hii wa Pentekoste tupo kwa sababu ya mkono wa Petro.
Oh yes.
Aliyekuwa moga, aliyekuwa mvuvi, aliyekuwa hafai, mbingu ikamwamini ikamwachia kanisa.
Amen.
Na anaandika hiki kitabu. Nilipokuwa ninamtafuta, sikiliza, Petro, huyu Petro, Roho akaniambia hivi, aliandika, hawa watu waliviandika wakiwa wamevuviwa na Roho. Maana yake hawakuviandika kwa hisia, hawakuandika kwa kuona, bali waliandika tu pia na Roho akiongoza. Kwa hiyo hili neno lina pumzi hai ya Mungu aliye hai, lina roho ndani yake.
Amen. Amen.
Kwa hiyo ukilitazama unajua kabisa Yesu Kristo ni nani kwetu. Ni Mungu aliye hai, mwenye nguvu, na mbingu imemwamini. Ukiliita jina lake umepona.
Amen.
Ukiliita jina lake yeye ni njia.
Amen.
Ukiliita jina lake yeye ni chakula cha uzima.
Amen.
Ukimwamini yeye umefanikiwa.
Amen.
Pokea hiyo neema siku ya leo.
Napokea.
Pokea neema ya kumwamini Yesu.
Napokea.
Pokea neema ya kufanikiwa. Yeye ni njia ya kweli na uzima.
Napokea. Amen.
Kwa nini wewe usifanikiwe? Ninatabiri juu yako unapenya kwa jina la Yesu. Yeye akafanye njia siku ya leo.
Amen.
Hili neno ni unabii juu yako, sema amen.
Amen. Amen.
Akakufanyie njia pasipo na njia. Njia ya fedha ije juu yako.
Amen.
Maana tunalo neno la unabii.
Amen. Amen.
Tukilitazama ili ni imara kwetu.
Amen.
Giza haitasimama. Vizuizi havitasimama.
Amen. Oh yes.
Sema amen kama unanielewa.
Amen.
Aliandika amevuviwa na Roho. Nisikilize. Petro alikuwa akipita, waliokufa wanafufuka. Nguvu ya Roho iliyokuwa ndani yake. Hamna mtu aliyefufua kwa kivuli, ni Petro. Hili jitu Roho Mtakatifu alikuwa anasema kwa jinsi gani? Kama kivuli kilikuwa kinainua mtu aliyekufa, ndani yake Roho alikuwa amekaa kiasi gani? Kwa unaweza ukanielewa kile nakisema hapa. Anakiandika akiwa ana ushahidi, maana matendo, kivuli kimebeba matendo, hata sauti. Alimkuta tu Anania, anamwambia Anania na Safira, hiki kiwanja kilichokuwa lini kilikuwa kwenu?
Uza pesa, kwani zilikuwa za mitume? Hapana, zilikuwa mikononi mwenu. Kwa nini ukaja na kumdanganya Roho Mtakatifu? Sauti ya Petro mbingu ikakasirika. Tena anasema kitu very potential. Anasema hivi, kwa nini kumdanganya Roho Mtakatifu? Kwa nini kumdanganya Roho Mtakatifu? Ndani yake Roho anakaa, na unakuja unasema nimeuza kiwanja milioni 3, nilimwahidi Bwana nitazileta miguuni pa mitume kiwanja chote. Kumbe umeuza milioni 11, unakuja na milioni 3, alafu unasema ndio kiwanja chako tu. Kwa nini kumdanganya Roho Mtakatifu? Roho akakasirika ndani ya Petro akasema nafuta. Alikuwa anatembea kwa viwango gani huyu Roho? Na siku nilimwambia Bwana hivi, siku ukinipa madhabahu na ukanitukuza na ukaniinua, mimi siwezi kukuacha. Hiki kivuli nataka nitembee kwenye mafuta ya Petro.
Amen.
Kwa jina ndio nataka nitembee kwenye yale mafuta. Yaani nikipita kama kuna pepo linachomoka, unanichoma unanichoma.
Amen.
Na hizo ishara zilianza, ninazijua kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Nasema na kivuli chako kitawatesa wachawi.
Amen.
Ninaiachilia hiyo neema juu yako.
Napokea.
Ninatabiri na kivuli chako kiwachome.
Amen.
Kivuli chako kilete mafanikio.
Amen.
Kivuli chako kiharibu uchawi na uganga.
Amen.
Ukifika kivuli chako mwanangu kitawale maeneo. Hawatakuona kwenye kivuli kwa jina la Yesu. Maana Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu.
Amen.
Roho wa Bwana akae ndani yako.
Amen.
Kivuli chako kiwatese adui. Kivuli chako kiwatese wachawi. Sema.
Amen.
Oh, mlichukuaje? Tulichota mchanga kwenye kivuli chake, tukachukua utu wake. Wewe sio watoto wa madhabahu ya El Olam.
Oh yes.
Nataka mafunuo ya kinabii.
Amen.
Niseme juu yako nisiseme?
Sema.
Niseme nisiseme?
Sema baba.
Wakitafuta